Yes, mambo vipi Tanzania? Ni siku nyingine nzuri tunakutana kupitia Zamaradi TV na hii ni exclusive interview. Mimi naitwa Zamaradi Mketema na siku hii ya leo niko na mmoja kati ya wanamuziki wa kike wa Bongo Flava. Tuna mengi ya kuongea naye kuhusiana na muziki wake, maisha yake binafsi, kazi zake na vingi ambavyo anavyovifanya. Kuna kitu ambacho kimenivutia mpaka niko naye siku hii ya leo hapa. Mimi ni mmoja kati ya wapenzi wa miziki yake yeye ambayo anakuwa anaimba. Unataka kujua ni nani? Najua tayari umeshafahamu. Endelea kuwa hapo. Exclusive interview.
Kuna wakati maisha hukupa nafasi ya kukua jamani, kama ambavyo benki ya CRDB ilivyompa nafasi shoga yangu Mary ya kuwekeza kidogo kidogo na kuchukua mkopo maalum kwa wanawake wajasiriamali wadogo, wakati na wakubwa. Hivi sasa anamiliki kiwanda cha ushonaji chenye mashine bora na za kisasa.
Dada, hii itafaa eh?
Hii nzuri sana. Huyu naye ni Lydia. Aliposikia kuhusu mkopo wa wanawake wajasiriamali, alichangamkia fursa hiyo na kwambia na kuboresha kampuni yake ya kuuza fenicha za kisasa kutoka China. Hiyo hiyo CRDB ikamgusa rafiki yangu Zai. Yeye ni malkia asiyechoka kupigana. Akachukua mkopo maalum wa biashara ya kilimo na ufugaji. Hivi sasa anauza mpaka nje ya nchi.
Benki ya CRDB imekuletea CRDB Malkia yenye akiba na mikopo kuanzia 200,000 hadi bilioni 3 kwa riba nafuu kuanzia asilimia 14. Safari hii imetiki kwa wanawake. Tembelea tawi lolote la CRDB, omba kuongea na rafiki kwa ajili ya mahitaji yako ya kifedha.
Niko na Dayna Nyange siku hii ya leo na tutaongea naye mambo mengi sana, na kiukweli nimefurahi sana kumuona siku hii ya leo ukizingatia sijawahi kufanya naye interview hata mara moja. Ni kweli?
Kweli kabisa.
Yeah, so I'm happy to see you kiukweli.
Mi pia nimefurahi kupata nafasi ya kufanya, najua kutakuwa kuna mengi mazuri.
Yeah, inshallah.
Yes.
Na tukianza kwanza kwenye jina la Dayna.
Mm.
Kwa nini Dayna? Lilitokea wapi Dayna?
Jina la Dayna kiukweli nilikuwa inspired na jina la Besta. If kama unamkumbuka yule mwanamuziki alikuwa akiimba, ni Kamare.
Namkumbuka alikuwa mke wa Malo.
Yaani nilikuwa natamani kupata kitu kizuri kina sound vizuri alafu kiwe unique. Sasa nikawa na yani I was inspired sana ile jina Besta, nikawa naona ndio maana nikaanza kutafuta jina la Dayna. That time nikawa hata kichwani sina kwamba kuna Diana, kuna Diana, sikuwa na hivyo. Kwa hiyo mimi lengo langu nilikuwa najua Dayna litakuwa kama Besta. Lakini baadaye nilivyoitengeneza hiyo pia ilikuwa kwenye kuweka jina langu kamili la Mwanaisha lote. Nikanikuta nimepata pata hayo. Katika kuja kulipata hilo Dayna nikahisi nimepata kile nilichokuwa nakitarajia. Lakini baada ya muda likajikuta mtu mwingine ananiita Diana, mwingine ananiita Diana, mwingine ananiita, yani ikawa hivyo, lakini I'm happy. Na baadaye kabisa ikabidi niliongezee Nyange kwa sababu ulikuwa ukiweka Dayna watu wanakosea jinsi ya kuliandika. Wengine wanaweka Diana kama hivyo, ukiweka Dayna kama Dayna wanatokea wazungu tu, mimi sionekani.
Kwa ukasema hapa acha nimuongezee Nyange.
Nikasema hapa niweke Nyange, ambao Nyange ni jina langu kabisa ambao liko kwenye passport la family. Ni surname, yes.
Ni surname. Ah, okay.
Yeah.
Na jina halisi la kwako?
Jina langu halisi ni Mwanaisha S Nyange.
Mwanaisha S Nyange. Kwa hiyo tunakutambua kama Dayna Nyange.
Yes. Kama Dayna Nyange, yeah.
Na okay, tukianza kwenye kazi yako ya mziki. Wewe ni mmoja kati ya wanamuziki wa muda kidogo kwenye tasnia ya mziki. Nataka kujua na natamani kujua changamoto za mtoto wa kike ambaye anafanya mziki Tanzania.
Kweli. Changamoto kiukweli ambazo mimi naweza nikazilalamikia nyingi. Kwanza ni wanahisi niseme ni income au ni mtaji. Kwanza hicho, ukiachana na hizi zingine ndogo ndogo, kwa sababu hizo ndo zinazalisha vingine vingi. Yaani kutokuwa na mtaji. A lot of people ambao wanakuwa wana uwezo, wasanii wana uwezo wa kuimba, wengi wao wanakuwa wanatoka kwenye hali duni, kama umenotice hicho kitu, na ambao wanakuwa wana njaa kutaka kufika sehemu, wengi wao wanakuwa wanatoka kwenye maisha yani duni chini sana, eh.
Ya chini.
Na ndo wanakuwa wana njaa ya kutaka kupambana. Sasa kule unapokuwa unapambana, ukipambana sana lazima utakutana na changamoto nyingi pia sana. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza, lakini hizi zingine ambazo wengi wamekuwa wanasema sijui umeenda kwa producers, sijui mtangazaji kaku approach. Sawa, ukiwa na age ndogo na usipokuwa na uelewa wa kuweka sawa mambo yako inaweza ikakusumbua. Lakini ukiwa Mungu amekujalia uelewa kidogo, ni rahisi kudeal nao, kwa sababu sijawahi Kuona shida mimi mtangazaji kuni approach, sijui producer kunisumbua, kwa sababu na maamuzi mimi nakuaga na misimamo fulani ambayo inawezekana ndio maana ilinichelewesha au bado inanichelewesha chelewesha sana, kwamba kile napenda kufanya kile ambacho nakiamini, kwamba kama nitafanya kitu mtu atataka kuja kunizuia kwa kutaka kunitumia akiamini bila yeye siwezi kufanikiwa, natafuta option nyingine na kuamini kwamba hile sio riski yangu. Otherwise niwe nimependa kuwa na huyo mtu, then naweza ukajikuta unataka kuwa naye, kujaribu mahusiano, kwa sababu mahusiano wanasemaga ni kujaribu tu mara nyingi.
Kwa mapenzi yako.
Unaweza kuwa ni kama unajaribu mpaka hapo hivyo, lakini bila hivyo ni natafuta option nyingine, naendelea na nini nyingine.
Umezungumzia neno la kuchelewesha.
Yeah.
Unadhani kuna kitu ambacho labda ulitakiwa kufika sehemu ambayo hujafika, ama unahisi kabisa kwamba umechelewa, haupo sehemu ambayo ulistahili kuwepo, au unafanya kazi kubwa lakini bado huonekani vile inavyostahili? Do you think that?
Somehow yes, kwa sababu ndo maana unaona mpaka kwanza kwa muziki wetu wa Tanzania jinsi ulivyo au East Africa, kwa mtoto wa kike kuweza kupambana kuendelea kubaki na kumaintain sio kitu kidogo. Na hiyo inafikia hata baadhi ya watu nje, mtu anaweza akakwambia mbona sasa hivi hufanyi kama zamani, mbona utumie nguvu kama zamani, lakini hawajui bado unatumia effort, sema vitu vinabadilika, yani ambavyo wakati mwingine vinaweza kufanya sio kama uka give up, unajaribu kuangalia na hiyo option B ili usogee. Unaelewa kwamba yani unasema ni kama muziki, huwezi kuwa tu unaweka hela unafanya hiki unafanya hiki kitu akiendi kule. Saa nyingine unarudi step nyuma mbili kwanza, unaangalia hivi vingine vile vingine, kwa sababu tuna maisha mengine, tuna bills tunatakiwa kulipa. Huwezi kufocus na kitu kimoja ile 100%, kwa sababu ukifeli unafeli moja kwa moja mazima. Na kuongelea swala la kufika sehemu ambayo nataraji kufika, yani ambayo naiona, nikiangalia muziki naona ni kitu ambacho nakipenda, nakifanya na nashukuru sana kwa sababu inawezekana nisipate pesa directly kutoka kwenye music kwamba hii ya show, hii ya endorsement, lakini mimi kuwa Dayna kuna opportunities zingine nazitengeneza.
Inakuletea vitu vingine.
Umenielewa? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho naweza kusema, lakini kimziki kama mziki naona bado naudai na bado unanidai na kazi nyingine ya ziada ya kufanya vikubwa zaidi.
Na unadhani nini kinakurudisha nyuma?
Kikubwa ambacho naweza kusema kinanirudisha nyuma, I don't know kama nitakosa hii nikisema kinanirudisha nyuma au kinanifanya na stuck sometimes, au ni kwanza pia hata kwa sisi watoto wa kike tumekuwa na kazi sana hata kupata management. Kwa sababu kuwa na management, kwa sababu nilikuwa nasema management ndio iko narudi kwenye mtaji. Huwezi kuwa na pesa ya kujitengenezea nyimbo moja au mbili ukategemea ikaenda, kwa sababu muziki ni kipaji, lakini pia ni kama ni wakati na pia ni nini wanaita, si bahati, lakini kuna namna, neno la Kiswahili bana, kama fitna fulani hivi.
Yani kuna kujiongeza zaidi.
Yaani uwe na cycle fulani ambayo inaweza ikakupambania, lakini peke yako ni ngumu, kwa sababu watu wana ushindani umekuwa mkubwa. Watu hawaogopi kuinvest, wewe unatoa kwa kuchungulia, lakini watu wanatoa kwa sababu tayari washatengeneza cycle fulani ambao wanajua yani mimi na watu wangu kadhaa likienda limeenda. Sasa unakuta wewe tayari, na ndio maana hata ukiangalia watoto wa kike wengi saa nyingine wanaamua kujilipua kufanya vitu vyovyote ili mradi wapate watu. Yaani watu wanahangaika kufanya vitu vingine, sio tu kutrend, lakini wanataka pia huku Instagram wawe na watu wengi ili wakifanya jambo lao liende. Kwa hiyo yani kuna vitu vingi sana ambavyo vinachelewesha. Baadhi ya watu wamekuwa wakiniambia inabidi nijiboost nipige kiki. Basi nakubali. Haya tupige kiki. Nikija kuambia kiki ya kufanya narudi nyuma. Acha kwanza na safari kidogo, nikirudi tutafanya. Unaona wanataka yani muziki umekuwa kwamba unataka vitu vingi. Na nikirudia kwenye management, ni ukiwa na management zimekuwa zinahofia kwa sababu kuinvest kwa mtoto wa kike ni gharama kuliko kwa mtoto wa kiume. Kiungo cha mtoto wa kike, kila kiungo cha mtoto wa kike kinahitaji kitu. Utataka eleni, utataka pua, utataka lipstick, utataka nini, utataka cheni, yani kila kiungo. Sasa ukiwa artist, kumbuka unatakiwa uwe zaidi ya wengine. Na ukitaka kuwa wa kubrand, kwa hiyo ina maana utafanya Yani it's a lot of thing ambazo zinahitajika kwa mtoto wa kike kumsimamisha akasimama.
Na okay.
Na ndo maana ukiangalia hata baadhi ya sikuwa nataka kuongelea, lakini nabidi tumefikia niongelee. Ukiangalia Vanessa, kuna kitu alikisema ni kwa sababu investment anazozifanya mtoto wa kike ni tofauti. Yani unaweza kuta unachokipata ni unaona kikubwa kikiwa mkononi, lakini ukitaka kujibrand utoke nje uonekane Dayna kama mtu fulani, basi unaweza kujikuta yani unarudi nyumbani watu wao nje, lakini ndani hauko vizuri.
Lakini kikiingia kwenye matumizi na ilishawahi, maana umemwongelea Vanessa ambaye kwa sasa hayupo tena kwenye mambo ya mziki.
Mimi naamini apumzike bana, mkisema hivyo naumia, atapumzika inshallah, akiwa sawa atarudi.
Ulishawahi kuwaza wewe binafsi kwamba changamoto ambazo unaziona kwenye swala zima la mziki, ukasema you know what, it's high time now niachane na hii swala, ni focus na mambo mengine?
Yeah. Ni mtihani sana kuacha ukiwa na talanta ya kitu fulani alafu ukaacha. Mara nyingi unaweza ukapumzika. Mara nyingi unaweza ukapumzika. Na nafikiri wakati mwingine nishapumzika bila kujua hata mimi napumzika au bila kusema jamani napumzika.
Lakini unakuwa usikiki tu.
Inakuwa tu hausikiki au labda unakuwa una kitu kingine ambacho unakifanya, una focus, unaona kinaingiza kwa unabidi upambane. Na kingine wakati mwingine kwamba una ile hali, kuna mtu unaweza ukakasirika ukasema mimi mziki basi siutaki tena, sitaki kufanya tena mziki, nimechoka, naona naingiza hivi, lakini ile hali iko ndani, ipo siku itakusukuma tu. Utajikuta umefanya kitu alafu ukaona ni kizuri, ukajikuta umerudi tena. Kwa ndo maana hata ukiangalia nje watu wachache waga wanakuambia nimeacha mziki, alafu miaka miwili unashangaa nimeshaandaa album nimerudi. Jamani wewe, si tulikwambia umeacha. Kwa hiyo ni hivyo. Ila kitu ambacho naweza kuongea na nimekuwa nikikiongea, tunatakiwa tuwe na plan B. Tuwe na plan B, tufanye mziki, tupende, tu invest, lakini tuwe na plan B ili maisha yaende, ili vitu vingine visonge.
What's your plan B?
Namaanisha plan B kwamba watoto wa kike, sio kwa watoto wa kike tu, kwa wote, hata artist tumekuwa waoga wa kuinvest. Na kuinvest ina maana uinvest mamilioni 100. Unaweza ukajikuta ulipata show au kitu chochote cha milioni 6. Katika ile 6 ukatoa hata 4 tu ukafanya kitu fulani, ukawa unaingiza hata kidogo.
Ndio natamani kujua kuna chochote ambacho unafanya nje ya muziki.
Viko vitu viwili tatu lakini sipendi kuviongelea.
Why? Maana ndio biashara na wewe mwanamuziki.
I'm not proud, bado kuna vitu navitengeneza. I'm not proud kusema yani na hiki na hiki. I'm not proud. Kuna vitu navitengeneza lakini alhamdulillah nashukuru kwa hicho pia.
Na okay.
Yeah.
Kuna kipindi Dayna ulikuwa Marekani kwa muda kidogo.
Yes, kweli.
Ulikuwa unafanya issue gani? Ulikuwa umeenda kwa sababu gani? Ni kimziki? Na kama ni kimziki ulifanya nini? Ama ilikuwaje? Au ulihamia?
Hapana, sikuwa nimehamia, nilienda tu kwa ajili ya nilikuwa nahitaji kurefresh pia, kwa sababu kipindi kile nilikuwa kuna vitu vilikuwa viko sawa somehow kwa upande wangu, havikuwa viko vizuri. Kwa hiyo kulikuwa kuna issue ya kazi, lakini kazi ilivyoisha nikaona nipumzike pia kwa muda kidogo. Na kuna kazi ambazo nilifanya kule mbili tatu, sema bado hazikuwa, kuna vitu havikuwa vimeenda vizuri. Nafikiri vilikuwa tayari labda watatuma. Na nyingine ilikuwa natakiwa kulikuwa kuna short film pia ya kule kama ya kunini kuongelea unini yani lugha za Kiswahili, sijui kutengeneza kama wanaita sijui ni documentary. Na kuna vitu ambavyo vilikuwa viko vipo lakini havikufanikiwa kumalizika kwa wakati.
Ulikaa muda gani?
Nikaa almost miezi 5.
Miezi 5.
Yeah.
Okay, na tukirudi sasa, kabla hatujarudi naweza nikasema tumalizie hapo.
Yes.
Natamani kujua changamoto yako moja kubwa ambayo katika safari yako ya muziki uliwahi kukutana nayo na kwa namna moja ama nyingine ilikuumiza, ilikukatisha tamaa au ilikufanya uone kama sio sehemu, yani ni changamoto ambayo huwezi kuisahau kwenye safari yako ya muziki.
Yaani tazama, serious, sisemi kwa kudanganya, lakini sijawahi kupitia changamoto kubwa, yani ile ya kunifanya kwenye maisha, yes, lakini ile changamoto ya kwenye music, naweza kusema Mungu amenipa uelewa fulani wa kutatua mambo yangu kabla hajani nini hicho naweza kusema nashukuru, sijawahi kukutana nacho kabisa.
Hayajakuwa.
Vipo vitu vidogo tu ambavyo yani hadi nikae labda utaweza kusema yani ni vya kawaida kawaida, Kawaida. Sijapata ile mtihani ule mkubwa.
Ambao vipo kila sehemu.
Kuna zile za kwenye stage zingine kabla huja perform, labda kuna kitu kilitokea ukalia mpaka ukalia afu ukaenda ukafanya show, kuna vile, lakini yani sio ile kwamba da yani hichi kilinikwamisha. I swear sina.
Na okay, umesema labda kwenye maisha. Kwenye maisha ni changamoto gani ambayo unaikumbuka?
Kwenye maisha kitu nachokumbuka ni ambacho hata naweza kusema ni kumpoteza. Inaweza kuwa kwangu mimi ilikuwa ni changamoto na waga inaniumiza kumpoteza shangazi yangu, kwa sababu alikuwa ndo, unajua unaweza kukaa una mama sawa, nilizaliwa na mama lakini alonilea tokea na miezi 11, na siku ambayo shangazi yangu ndo alikuwa amefariki ndo ilikuwa siku ambayo mimi nakuja, mama yangu alikuja kumwona, nilikuwa na mtoto tayari na miaka karibia 20 na kadhaa. So ile alafu ikawa natakiwa ku expect, yani kukaa naye kama sawa. Yani mimi sasa ile vitu yani nilikuwa naumia natengeneza zile kwamba kwa nini kaja hivi? Ina maana kaja kwa sababu mama, kwa sababu mimi nilikuwa namuita mama. Ilifikia stage mimi naweza nikaa nakaa na mama yangu, lakini namwambia yani mama amefariki, sasa mama tutakuwaje? Lakini nakaa naongea na mama yangu. Sasa ilikuwa na kazi nijikae, yani huyu ni mama, yule ni shangazi. Kwa kuna vitu mtu anaweza sielewe, lakini ilikuwa kwangu mimi naona kwa kusema ile nilipitia kitu kigumu, afu nilikuwa mdogo, afu na alikuwa na upendo sana. Yani ni vitu ambavyo Mungu bana ndo anakuwa anajua. Ila now we good na mama tunaongea, naenda Mwanza tunaonana.
Na ilikuwaje mpaka ukajikuta kwenye mikono ya shangazi badala ya mama?
Sema
Na mama ulikaa muda gani hukuonana naye?
yani nilichukuliwa na mama nilikuwa na miezi kwa shangazi yangu nilikuwa na miezi 11. Nikakaa Dodoma, mamangu yuko Mwanza. Na tokea niko mtoto nilikuwa si concentrate hata kutaka kujua, kwa sababu nilikuwa napata kila kitu, malezi, mapenzi, na baba alikuwa tunaonana tofauti na mama. Mimi mama nilikuwa sikumbuki hata sura yake. Kwa siku alipokuja nikaonana naye baada kama siku 3 hivi wiki, tukawa ndo tunaongea. Ni
Ambao alikuja kwa sababu yako ya msiba, ambao hapo ulikuwa hujaonana naye miaka yote hiyo.
alikuja kwa sababu ya msiba, Miaka yani yote, yani anasema aliwahi kuja nikiwa kama darasa la 7 mara moja usiku. Kwa hiyo mimi hata sura yake nilikuwa sikumbuki.
Kwa hiyo miaka yote hiyo karibu 20 ulikuwa uko na shangazi na hujawahi kumuona mama.
Nilikuwa niko na shangazi mpaka 20 na kitu, yani niko na shangazi bila kumwona mama.
Bila kumuona mama.
Kwa alipokuja, I think alikuja kwenye kipindi ambacho ni sahihi, ni bora alikuja, lakini tena unaona kama sio sahihi. Yaani sasa mimi na ile kwamba kwa hiyo yani ndio kwamba amekuja, si unajua bado na kautoto kwamba amekuja kunichukua kwa sababu anajua mama yangu amefariki, kwamba anichukue mimi siendi. Kwa hiyo unaanza kutengeneza vitu mwenyewe na ile hali ya utoto. Lakini baadaye ikaenda ikaisha, na mpaka kesho sijataka kumuuliza mama yani what the reason ambayo ilisababisha iwe hivyo, kwa sababu mimi ni mama. Najua the way ambavyo na struggle na hustle kuhakikisha kuna vitu mimi siwezi kuvifanya. Sasa I'm afraid asije akaniambia kitu ambacho hakina uzito. Kwa hiyo nikaisali sana itoke, na nashukuru Mungu, yani niko vizuri kabisa sasa hivi. Lakini mpaka kesho nikiulizwa sababu sijataka kujua. Na sitamani kuijua kwa sababu nahofia inawezekana ni hasira za kwa sababu walikuwa na baba wameoana, labda hawakuelewana, labda baba akahofia kwa mapenzi yake, baba akamwahi mama akanichukua akanipeleka kwa dada yake. Na mimi hapa na katika kichwani kwangu vitu ambavyo vinazunguka. Labda unakuta, lakini hapo tena naanza kuwaza sasa, kama alikuwa hivi Mwanza na Dodoma karibu, kwa nini hakuweza kufika? Kwa nini hakufight? Sasa kuna vitu vinakuja vingi kichwani, alafu mwisho wa siku nasema lakini Mungu ana sababu mimi kuwepo pale. So sitakiwi kujua sana. Ila nachotakiwa kwamba alhamdulillah, nashukuru tuko vizuri sasa hivi tunaongea, yani tuko vizuri na hata mapenzi yapo tofauti na mwanzo.
Okay. Na ulitoka ukaenda kukaa kwake baada ya pale?
Nimeshaenda kama nimeenda mara kadhaa, mara nyingi na mtoto.
No, yani sio kwamba ulihama kutoka kwa shangazi alivyofariki ukaenda kwake. Ulibaki kwa shangazi, yeye ukawa ni mawasiliano tu.
Mama yuko Mwanza, mimi nilikuwa Dodoma. Kipindi hicho nilikuwa nimeolewa.
Ulikuwa umeolewa?
Kwa hata kati anakuja tayari mimi nilikuwa na familia yangu.
Okay.
Yeah.
Uliolewa kwenye umri mdogo, Dayna?
I was so young.
Uliolewa na umri gani?
Sijui 10 na hata 18 kwa sijafikisha.
Eh.
Mambo ya madrasa, mchumba, mchumba, basi sawa.
Eh. How was it? How was it? Ilikuwaje mpaka ukajikuta kwenye ndoa?
Hiyo story yani ni utoto mwingi sana.
Ah.
Utoto mwingi sana, lakini nasemaga kumshukuru Mungu kwa sababu that ile ndo age ambayo nilikuwa naendea kwenye ile age nishashiriki mimi si Dodoma na namba 3 sijui namba 4. Kwa uwezekana bila kuwaishwa naonaga huku heka heka za kuwa kwenye industry ukiwa bado mbichi hujielewi vizuri.
Mm. Ina maana ungeweza kuwa sehemu mbaya.
Unahofia kwa sababu unakutana na watu ambao wamekuzidi uelewa, ni rahisi sana kuanguka au kupotea.
Mm. Ni kweli. Mm.
Tofauti sasa hivi. Mimi siku ambayo nilikuwa na mtoto ndo siku ambayo nilikuwa mtu mzima. Yaani siku ile nakuwa na mtoto ile saa 5 asubuhi, kwa sababu ilikuwa ni Songea kwenye Peramio Hospital, kuna ile nini ya kanisani iligonga ngapi, nasikia kabisa ndo naambiwa mtoto wako wa kike.
Mm.
Yaani that times ndo nilikuwa mtu mzima. Nilikuwa mdogo, manesi mimi walikuwa wanani kama yai. Yaani haka ni kadogo jamani.
Na inaelekea ulikuwa mwembamba zaidi.
Yeye kuna picha hizo siku
Mm. Mm.
kama nesi alikuwa ananiambia, yaani walikuwa wananiambia vipi huko sana, unaona walikuwa wanahofia wanapata kesi mbaya muda sio mrefu.
Mm.
Alafu mimi nilikuwa sielewi chochote. Yaani nilikuwa sielewi chochote.
Mm. Hapo bado ulikuwa ndani ya ndoa yako, lakini
Yaani kwa ndani ya ndoa.
ni ulilazimishwa kuolewa?
Hapana, sikulazimishwa kabisa.
Mm.
Yaani mpaka mimi naolewa ilikuwa hivi. Haya mambo ya kwenda sokoni haya.
Eh.
Unakutana na mchumba.
Mm.
Mchumba umeenda kufanya shopping, vitu vimejaa vingi. Shika hela yako.
Mm.
Sitaki wewe mchumba wangu najua. Hivyo imeenda imeenda.
Mm.
Imeenda, lakini sema he was smart.
Mm.
Aliplay game yake vizuri. Baada ya miezi kadhaa hivi tukawa mpaka tumezoeana. Kwa hiyo nikihisi tu labda sina nini ya shule siombi. Sisi kwetu kuomba hela ilikuwa ni mtihani. Huwezi kuomba hela hata yani labda umwambie mama una shida sijui vipi.
Mm.
Ukiwa hata una tairi unachezea, umerudi nalo nyumbani, mama anakuambia hii tairi la nani?
Mm.
Kwa kwangu mimi sina gari.
Mm.
Nisije nikaambiwa ni mtende ulipeleke ulipo liko. Kwa unaendesha unalirudisha.
Mm.
Jamani tairi lenu hili hapa. Kwa kwetu tulilelewa hivi.
Mm.
Kwa sasa kule alikuwa ananipa urahisi, siombi, naenda tu nanunua vitu pa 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 pa.
Mm.
Ananiambia una shilingi ngapi uko nayo? Na mimi basi anachukua hivi ana. Kwa mimi najifariji kwamba mimi kwani nimemwomba, sikachukua hela yake ya vitu vyake.
Mm.
Ikaa imeenda hivyo. Alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa. Basi kaenda, nikaja kuona barua zikaja nyumbani. Barua ilikuja nyumbani kwamba unatakiwa kuna mtu anataka kuoa. That times niko na ka boyfriend kangu sasa ndo tumeanza, ndo nilikuwa naanza sasa na mimi kwamba na mimi ndo lazima tulikuwa tujafanya tabia mbaya.
Mm.
Nilikuwa ni ka boyfriend tu. Hapo nimesha bana, hapo mvaji naongea hivi vitu mimi sitaki. Kwa hiyo bahati sijui ni nzuri au mbaya, alikuwa ni mrokole kabisa.
Ehe. Boyfriend au mchumba?
Yes. Wote huyo boyfriend Mkristo, na bahati nzuri sijui au mbaya, most my relationship ambazo nakuwa nazo ambazo naziamini kwamba nataka kuingia, yani zinanipa shida, lakini a lot of them wanakuwa ni Christian na huo mtihani. Wakawa ni Mkristo. Huyu mlokole, huyu Mkristo tu kawaida. Sisi kwetu Alislamu nadhifu.
Mm.
Kwa hiyo hapo mtihani. Sasa mimi na rafiki yangu huyo akili zake ndo ndogo kuliko za kwangu.
Mm.
Yaani ndo nilikuja kugundua baada ya kukua. Kwa sababu naambia eti yule kaka wa kule eti kaja kuniletea barua.
Eh.
Afu unajua kamwambiaje mama? Eti kamwambia mama, hawa ni binti ambao tunajuana naye. Kwa hiyo tumeona tu tuweke kihalali, haipendezi kuwa tunazunguka hivi, najua hata kidini na nyinyi familia haitakuwa nzuri. Hiyo kodi ukampe mzazi. Alafu mama anaona ukienda sokoni vitu vinazidi, saa nyingine uombe hata nini.
Mm.
Kwa mama, unajua mama anakwambia dazama, sasa anakupeleka moja kwa moja.
Mm. Kwa hiyo akaikubali.
Wakaniita.
Mm.
Kuniita sasa mimi hapo mimi si nishaongea na rafiki yangu.
Mm.
Rafiki yangu ananiambia sikiza nikwambie, wewe ufanyeje? Yule Mkristo unajua wale walokole hawa wanaliaga kanisani wanampenda Mungu wao hawezi kukubali.
Wewe mwambie mama tu akibadilisha sawa. Hawezi kubadilisha.
Mm.
Wewe mimi nakwambia.
Mm.
Basi mimi na mama. Alafu mimi nilikuwa nampenda sana. Yaani anti yangu alikuwa ananipenda sana sana.
Mm.
Kwa hiyo sitaki hata kumkwaza.
Mm.
Kwa hiyo naweza kusema ni mpango wa Mungu, lakini nilifanya kwa furaha ya anti yangu bila yeye kujua.
Mm.
Yeye aliamini ni mimi nahitaji.
Mm.
Kwa sababu hakuniforce, akaniambia niambie wewe unamfahamu yeye?
Mm.
Nikamwambia mimi namfahamu namuonaga. Sijui nini nini, wewe uko tayari? Kwa sababu kuna vitu tulikuwa tunataka kufanya sijui hivi na hivi na hivi na hivi. Na mamangu mimi kwa sababu ya dini, unajua wazazi wa kidini sana, swala la ndoa uwaga wanalibeba kwa ukubwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikamwambia mama, yani mimi akikubali kubadilisha dini sawa, mimi siwezi kwenda kwa Mkristo kwa sababu nini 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 nini. Mama akafurahi akaona wow kweli. Haya, nenda pale kwenye begi kuna kanga zangu mpya zile za kwa kuenda nazo madrasa. Kwa akanipiga na hiyo.
Mm.
Kwa hapo nikaona yani mama anafurahi, basi mimi na mimi nafurahi, najiona mjanja tumepanga rafiki. Hapo nikatoka madrasa, huyo anakaa ananisubiri nikitoka madrasa kuna sehemu anakaa.
Mm. Anakusubiri njiani.
Naambia ni mwenzako mimi nataka kuolewa, wewe huja unipendi, nini nini. Kwa tufanyaje? Nataka nawe mlete barua. Na kaenda kwao kalia.
Mm.
Barua akaleta.
Mm. Kwa hiyo barua zikaja mbili.
Ikabidi nao familia ikaleta. Akaleta kwa barua za vile zije mbili.
Mhm.
Sasa huku shida huku walikuwa familia fulani nao wana dini sana, na walikuwa wale walitupita hata kimaisha.
Mm. Mm.
Wenzetu walisha kwa uchumi wa kati, sisi tulikuwa bado.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa wazazi wao walikuwa pia wale walikuwa wako vizuri, wakaambia kama utataka kweli, kwa sababu walikuwa wanatufahamu fahamu ile, kama utataka kweli sawa, lakini swala la dini ndio ikawa mtihani.
Mm.
Kwa sasa katika kwenda kwenda hivi, yule akaja kupata taarifa hivi, kesho yake kaja, mimi nimekuja, jina langu nitashachagua, nitaitwa Musa. Naona hili ni jambo la heri, tusilicheleweshe. Mama akanipigia kigelegele, mimi nimebaki tu. Yani huelewi.
Mm.
Basi ikawa hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye sikuwa na mazoea naye sana. Sikuwa na mazoea naye ni ile sana ya kumjua, lakini naweza kusema nashukuru Mungu, ni mtu ambaye sio kwa ubaya, siko naye, lakini ni mtu ambaye alikuwa sahihi sana kwangu kwa wakati ule. Alikuwa sahihi kwangu na ndo baba wa mtoto wangu.
Mm.
Kwa hiyo sometimes people wanakuwa watu wananiambiaga, Dayna ongeza ongeza, kwani ulipata mtoto hivi hivi? So kuna ile hali sijawahi kuiongea kama ambavyo nimeiongea hivi sehemu nyingine. Nafikiri watu wachache sana ambao hata watu wanajua hata tu kumjua baba wa mtoto ni wachache sana, kwa sababu nilikuwa bado sijakuwa nani Dayna hivi, yani nilikuwa bado. Kwa hiyo tulienda tukawa pamoja, lakini baadaye kutokea mitihani tukashindwana. Na mitihani ambayo somehow mwenzangu anajutia mpaka kesho. Anajutia kwa sababu ndani ya miaka 10 tulivyopishana, imepita kama miaka kadhaa sikuwa na mawasiliano naye.
Mm.
Sababu ya kuachana naye ni kwa sababu tu ya muziki. Before akawa ananisupport, tunaenda hivi kufanya muziki pamoja, labda ananipeleka. Kipindi hapo amenioa, kuna watu walikuwa wananisupport, wananiamini sana kwamba wazungu wakija tunamtaka yule dada yule anakuwa na rap.
Amekuwa.
Mimi nilikuwa na rap kabla.
Mm.
Basi lazima niende kwa sababu naenda na mtoto naenda nasindikiza. Yani ilikuwa hivyo. Sasa shida AY kakaangu AY kaka AY Prezzo wa huu, kulikuwa kuna ile College Bash Morogoro.
Mm.
Mimi nilikuwa huwezi kufanya tamasha la Morogoro hujamuita Dayna Nyange kwenye stage afanye, yani za Fiesta sijui nini sijui nini, show zote zile kama style, kwa sababu alikuwa ana sasa ile College Bash nikapata picha na Prezzo, hizo picha ninazo mpaka kesho, nitakutumia baadhi watu watakuwa wanaziona zinapita.
Mm. Ndio ulikuwa kama star wao Morogoro. Mm.
Picha ya AY nimepiga na AY, nimepita na Prezzo, nikapiga na nani. Na AY ni kakaangu ambaye nampenda sana na najua pia ananipenda sana. Sasa zile picha mtu wangu alipokuwa anaziona, yani kuna kitu kama kilikuja kikamchoma cha cha, anaondoka sasa hivi sawa kwako. Umeona? Yani hii ilikuja ikaharibu hivyo.
Mm.
Yani from there tukaanza migogoro, mimi sitaki, nataka uache.
Mm. Migogoro.
Alafu kipindi kile sasa ndo naanza kupata show, kuna 600,000 hapa, njoo fanye show. Nikaenda kufanya show, nikirudi na tunafanya tumepata.
Hivi tumepata hii hapa nini nini. Aya, alikuwa hataki kwa sababu alikuwa na vitu vyake vingi, alikuwa yuko vizuri. Kwa hiyo alikuwa anaona kama najichosha.
Mm.
Sasa na mimi tayari sasa ile ikawa naona kama kile kitu nilichokuwa nakihangaikia mbona kina matunda, alafu mimi na kitu kingine ambacho mara nyingine nasemaga kinaweza kaa kizuri sio kizuri, mimi na hali ya kusimamia sehemu ninayoiamini.
Unaanza kuenjoy. Mm. Mm.
Kwa mimi nikawa yani na imani na kile kitu ninachokuwa nakifanya, na nikawa najaribu kuonyesha, unajua ile kuonyesha sasa kwamba hii ni sehemu ya kazi tu, mimi bado nitakuwa hivi. Sasa wakati mimi naonyesha hii ni kazi, hii nitakuwa hivi, kuna vitu unazidisha.
Mm.
Nilikuwa mtoto lakini bado nilikuwa na hiyo akili.
Mm.
Sasa wakati tunavifanya hivi, mwenzangu akawa anachukulia tofauti kwamba umeona anazidi kuvifanya hivi kwa sababu anaogopa, nimemwambia asipofanya nitamrudisha.
Mm.
Tazama, nakumbuka ile siku ilikuwa jioni, kuna kitu alikifanya kama mara kadhaa hivi. Nikamwambia hii simu yangu ya mwisho. Yaani hautakaa uone simu yangu mimi nakupigia. Niliongea kauli mbaya, niliifuta nashukuru. Nimwambia yani hautakaa, sitaki kuiongea hata hiyo kauli tena. Nimwambia hautakaa uone simu yangu 1 2 3 1 2 3. Basi kaenda. Kwa hiyo na ile kauli ilinisaidia kwa sababu wakati mwingine tunafeli ukiwa unaona kwamba tunashare jukumu na mtu fulani.
Mm.
Unafanya nusu alafu una relax.
Mm.
Kwa hiyo asipofanya unafeli, na ukifeli mwenye nia ya kutimiza lile jukumu ndo anayeumia.
Mm.
Umenielewa? Sasa baada ya kubeba lile jukumu kwamba huyu ni mtoto, nitafanya mimi vyote. Nilifanya miaka 10 na ngapi na mbili sijui mpaka miaka 13 tokea mdogo hivyo nimefanya shule. Mimi nimekuja kumtafuta baba yake kipindi cha corona.
Mm.
Unajua corona hii nafikiri imetufundisha vitu vingi sana. Tumepata muda sana wa kukaa ndani.
Mm.
Kama ulikaa unakaa ndani unashindwa kutafakari ulipotoka, ulipofanya nini, utakuwa ulifeli. Kwa sababu muda mwingi tulikuwa tuko ndani na watoto, kama ni kutengeneza content za kazi zako, kucreate vitu.
Mm.
So katika vitu ambavyo mimi nilifikiria, niliona mwanangu mimi najitahidi, najaribu kumpa kila ambacho naweza.
Mm.
Lakini kuna kitu anakimisi. Kwani hichi mimi nashindwa kumpa? Ambaye ni baba yake. Yupo, hatuna mawasiliano na najua imefika stage ya ananiogopa hata kunitafuta.
Mm.
Kwa sababu kuna mistake kafanya hivi na hivi. Mimi yani nikajaribu kuchezesha simu kadhaa, nikampata mtu hajakuja kumpata babake. Siku niliwaza sana. Nikaongea lakini kwanza na ndugu zangu wawili watatu. Nikamwambia mimi nataka nimtafute. Simtafuti na shida na chochote, lakini nataka awe karibu na nini?
Lakini awe na mahusiano na mtoto wake.
Kwa sababu mimi kuna kitu, kuna bondi ilipotea na mama, tupo tunapendana tujali, lakini kuna kitu ilipotea. Na huyu mimi mwanangu ana upendo. Yaani mimi najua hata nisingefanya baadaye kila mtoto lazima atamtafuta.
Angemtafuta. Mm.
Lakini kwa nini nisifanye? Na ukifanya ukiwa hauna uhitaji, haumii. Mwanzoni mimi nilikuwa labda nahofia kwa sababu atanumiza, atakuwa afanye hiki hiki.
Mm.
Sasa hivi hata kama hatofanya ni sawa.
Mm.
Kwa hiyo mimi ninachokihitaji, yes.
Mm. Ni uwepo wake tu kwa mtoto wake.
Na paka kesho mimi mwanangu akaja kushangaa. Paka kesho mwanangu mimi ana picha za babake tokea. Mimi nilikuwa nikiama na kifurushi changu na ama nazo. Paka kesho ana albamu yake, ana babake, ana bibi yake, ana bibi yake. Babake mwenyewe kuna siku alivyokuja kuonana naye, yani kwanza mara kwanza anaonana naye hakuwa sawa psychologically, hakuamini.
Mm. Natamani kujua kwanza ile moment ya wewe kumpigia simu yako ya kwanza.
Nilimpigia mdogo wake ambaye namfahamu, ndo akaniconnect naye, yeye ndo alinipigia mimi. Alipiga simu siku nyingi.
Mm.
Nilikuwa busy busy, alipiga asubuhi.
Mm.
Mimi saa nyingine nachelewa sana kuamka. Baadaye nikaja kuipokea, akaja kuniambia mi baba Rahma. Akamwambia okay, yani si kwa sababu mimi nilikuwa nimejiandaa sikushtuka, kwa hiyo yeye ndo alonipigia tena. Nikamwambia okay, sawa, nimeshaambiwa kila kitu.
Mm.
Kwa mimi nashukuru. Akawa amefurahi, akawa kama ni mtu anaonyesha anafurahi lakini ana hofu.
Mm.
Hakuwa na uhakika kama anafanya kweli kwa ajili ya mtoto au labda nimempeleka ustawi wa jamii au kuna vitu anafanya.
Mm. Mm.
Baadaye akaniambia tena mimi sawa, kulikuwa kuna nini? Kulikuwa kuna vitu kadhaa tena nilijisahau mimi kumchukulia mtoto. Akaniambia nipe niongee naye. Mara nilijisahau wakati tumelipa ada kila kitu, nilijua hivyo vitu vyote nilivyolipa tulikuwa tumelipia na vitu vichache labda vitabu, kumbe kuna baadhi ya vitabu sikuwa nimenini. Basi akaniambia, akaanza kuongea mwenyewe akaniambia basi nitakutumia nini na vitabu sijui nini nini.
Na hapo alikuwa hajaongea naye kwa miaka yote hiyo 10.
Akawa hujaongea naye kwa miaka mingi sana. Akawa ameongea lakini yani hata maongezi yani wakiongea na mwanangu anaelewa. Yaani mbona sipati ninachokitaka?
Mm.
Kwa sababu huyu kuna kitu ana expect kwake, huyu kuna kitu bado anahofia.
Mm.
Kwa hiyo ile kwa hiyo.
Mm.
Baadaye akasema mimi, baadaye akaplan akasema mimi siku tatu, ndani ya siku 3 nitakuwa nakuja ili nije nikae na nyie tuongee. Akaja tukatafuta sehemu tukaonana, tukafikia nyumbani.
Hakufikia kwako.
Tukatafuta sehemu tukaonana. Wakaongea, lakini ile siku ya kwanza pia alikuwa na uoga, yani hapana, defender.
Mm.
Kwa hiyo yani hata ile kukaa na mtoto ile hug, yani kuna vitu, yani unajua ile nafikiri ila mimi nilimuelewa. Mimi mwenyewe nilivyorudi nikaongea na rafiki yangu. So unajua kila mtu anakuwa na yule rafiki yake ambaye anatoa matatizo yake yote.
Mm.
Sasa mbona vile?
Mm.
Basi nikasema ngoja tumpe muda. Wale baada ya siku ya tatu ndo akapiga simu akaniambia mimi naomba ukae sehemu nzuri tuongee. Ndo akaongea, unaweza usinielewe lakini mimi kwanza sikuwa naamini, yani nilikuwa nahisi labda umenifanyia kitu gani. Hata hivyo nilikuwa na mimi nilisha risk nikasema hata ikitokea sijui gerezani popote au nipeleke, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa natamani hiyo opportunity.
Mm.
Nikamwambia basi sawa, mimi sikuwa na shida, mimi nilitaka tu hivyo hivyo na hivyo na hivyo na hivyo. Kwa hiyo kaenda. Nashukuru Mungu sasa hivi anaendelea vizuri.
Na wanawasiliana.
Wako vizuri, wako sasa hivi wako vizuri.
Mm.
Na kwa hiyo wakati mwingine yani hili ni funzo, tujifunze kusamehe kwa wakati ambao samehe bila kutarajia kitu.
Mm.
Just ufanye hivi kwa ajili tu, kwa sababu kuna vitu kama mimi nilifanya vile kwa ajili ya mwanangu. Yani niliona kwamba
Mm. Na vinyongo vingine vinaweza vikawa vinaumiza yule unayempenda.
vinaumiza. Na pia hata yeye kuna vitu vina nini.
Mm. Mm.
Unaweza kuona wewe unaendelea huko vizuri, lakini kumbe kwa sababu kuna kitu, sio mzazi tu anaweza kukufanyia hivyo. Hata wazazi wanawake hivi unakuta huko na mtu umemkosea labda, thubutu. Na wakati mwingine hata wanaume muwe mna uthubutu wa kujaribu. Kwa nini msishinde kufight? Mbona mkiwa mnatafuta watoto wa kike mnataka kupenda, mnaambia mnapenda, mnafight, mnahangaika sana. Kwa nini mnakubali damu zenu zinahangaika hata kama una? Alafu maisha sasa hivi yako kwenye, yani tuko na uwazi. Hauna, unakaa na mwenzako unamwambia, lakini kitu muhimu ambacho mimi nilikuwa nataka ni ile bond ya baba na mtoto. Na kuna siku ambayo aliongea naye nilipenda, kuna siku tulikutana naye, alikaa akaongea naye, aliongea vitu vingi ambavyo kuna vitu tulipitia.
Mm.
Mimi sijawahi kumwambia hata siku moja, mpaka mtoto anambia sasa mbona yani mimi Mungu tu alini, yani Mungu sijui mimi nikoje.
Mm.
Yani eti kutengeneza sijui chuki eti baba sijui hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, sijawahi.
Mm. Aliongea vitu mlivyopitia kivipi?
Yani akawa anaongea kuna vitu struggle tulipitiaga, kuna siku kuna kwa sababu shida tulioipataga. Mimi si nimeolewa.
Mm.
Sasa mimi si nilikuwa na kale ka boyfriend ndo nakapenda.
Mm.
Napika na ndani nikimaliza naweka chakula, naenda kumsalimia boyfriend kumwambia unajua Mungu ndo anapangaga kwa natoka naenda kumsalimia.
Wakati ni mke wa mtu.
Ni mke wa mtu. Ukirudi umetoka wapi? Naambia nilienda kuonana naye yule kwa sababu yani ana hali mbaya. Yaani natamani hata nimwambie au kesho twende wote ukaongee naye.
Mm.
Akaona usindani akanihamisha.
Mm.
Alikuwa Dodoma ndo akanihamisha mkoa, mimi ndo sababu ya kukaa Morogoro.
Ah, okay. Kwa hiyo Morogoro ni ndoa.
Nilitoka yani yeye alikuwa kwake Dodoma lakini ibidi tukae Morogoro.
Mm. Morogoro kwa hiyo ni ndoa, sio nyumbani.
So yani sio nyumbani, ila struggling za Dayna za kimuziki zilianzia pale nikiwa yeye nikiwa naye.
Ah, okay. Zilianzia Morogoro ukiwa na mume wako. Okay, tukirudi labda kuna kitu chochote unajutia kwenye ndoa yako ambacho labda unatamani kwamba yani kukaa bila mume wako ambaye unasema kwamba kwa kipindi hicho alikuwa ni sahihi sana. Hiyo ni statement ambayo umesema mwenyewe. Yani kwamba kwa kipindi hicho alikuwa ni mwanaume ambaye ni sahihi. Labda unajutia chochote kuachana naye au nyinyi kutengana?
Kiukweli siwezi, hakuna kitu ambacho kinafurahisha kuwa watu mliotenganishwa, kitu wanasema kitu kilichobarikiwa kikatengana au kutenganishwa kwa namna yote hakiwagi kizuri, lakini wakati mwingine vitu vingine lazima vitokee ili vitu vingine viendelee kutokea kwenye maisha ya mmoja au mwingine. Kwa upande wangu mimi kuregret kwamba sijawahi kukaa kabisa nikasema najutia kile kitu, kwa sababu kabla hata ya kufanya maamuzi hayo nilitumia muda zaidi ya miezi kujaribu kuifanya isiwe hivyo, kumuonyesha namna fulani. Kwa hiyo ile time ambayo mpaka imetokea tumekuja kunini pia ilichukua muda. Kwa hiyo nilisha, yani sijawahi in short, sijawahi kusema kiukweli nimewahi kujutia. Na kuhusu kuingia, naweza kusema ilikuwa ni baraka kuingia, kwa sababu nilikuwa mdogo, nilikuwa nishaanza mambo ya toka madrasa kidogo, Nilifuatwaga na watu excuse me, nilifuatwa na watu wa Miss Dodoma wakaniambiaga twende. Kwa hiyo nilishafanya Miss Dodoma moja. Kwa hiyo na wasiwasi na vile na kuimba, kwa hiyo ina maana inawezekana, na bado nilikuwa kabinti kadogo na nilikuwa yani sina uelewa ambao nimekuwa nao.
Unao sasa hivi
Kwa hiyo ile pia nahisi labda ingenifanya ningepotea sana. Tofauti nilikuwa mikononi mwa mtu ambaye alikuwa yuko salama. Ukuaji unanikuta niko mikononi mwa mtu ambaye niko salama. Wanasema kuna ile miaka 19 sijui 10 na ngapi 20 ambao watu ndo ambao wanasema ni miaka ya kujenga au kubomoa. Ile age imenikuta niko na mtu, kwa hiyo ni rahisi. Kwa hiyo alikuwa kama mlinzi wangu.
ambaye alikuwa kama mlinzi wako.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye namshukuru sana. Yaani nashukuru sana kwa pia kwenye maisha yangu kwa kile ambacho kilitokea, lakini tuendelee hivyo hivyo tutulie.
Na hajawahi labda kutaka kurudi au labda wewe kutamani kwamba hivi kwa nini tusirudiane tukalea mtoto?
Hajawahi kwa sababu kwanza sasa hivi yuko vizuri, ana maisha yake na I'm happy na ana familia yake.
Ameshaoa.
Ila kitu ambacho alikaa akaniambia, kuna siku alikuwa anakiongeaga mara nyingi, anakirudia, anakwambia sijawahi kuamini au kukutana na mtu ambaye anaweza kusimamia misimamo yake kama wewe. Na kinamuumizaga kwa sababu ananiambia nilihisi unapoteza muda huku kwenye sanaa kwa hichi kitu unachokifanya. Lakini leo kinanumiza kwa sababu ndio kitu ambacho ulikisimamia na ndio kimemsomesha mtoto wangu. Kwa sababu usingekuwa smart, usingekuwa na nia ya dhati na usingesimamia hicho, mtoto wangu angekuwa wapi? Na akimwangalia anaona kabisa, yani mpaka akaa anaambia kabisa, anaambia hivi, alikaa akamwambia ushukuru umepata mama mwenye kujielewa, kwa sababu maisha unayoishi ni maisha ambayo mama yako hajawahi kuyaishi kwenye utoto, wala baba yako mimi sijawahi kuyaishi kwenye utoto.
Kwamba anaishi maisha mazuri zaidi.
Kwa hiyo usije ukajiona kwamba vitu vina nini, mamako anapambana sana. Alikaa ni aliongea naye vitu ambavyo mimi vingi vingine siwezi sema, vingi ambavyo tulikuwa navyo, vingine ambavyo nafikiri nilifurahi kwa sababu wakati mwingine kunakuwa na mama na mama kuongea na mtoto, wakati mwingine huwezi kufunguka sana, unaweza kutamani hata mtu mwingine, naomba ukaa na mwanangu ongea 1 2 3. Kwa hiyo nilifurahi yeye alipata ujasiri wa kuongea hivyo vitu. Kwa hiyo sasa hivi at least I'm happy kwamba na mtu ambaye nitamwambia bana kuna hiki na hiki, tunashirikiana ya.
Na akadili nacho. Na okay. Bado tuko na Dayna na tumeongea naye mengi na bado tunaendelea kuongea naye. Ameongea kidogo kuhusiana na muziki wake, ameongea kidogo kuhusiana na maisha yake, na kwa sasa hivi ametuelezea jinsi gani ndoa yake ilivyokuwa. AY Prezzo wameweza kidogo kuikatisha ndoa yake katika namna ambayo si ajabu hata wenyewe hawafahamu, ndio watafahamu kupitia hapa.
Hawajui.
Na katoto kako sasa hivi kana umri gani?
It's almost kanaenda 14, kanaenda 15.
Kwa hiyo una binti.
Na binti, nashukuru Mungu, na binti ambaye yani yuko very smart, ana upendo, anajielewa. Naweza kusema naogopa, kuna vitu vingine mimi siogopi kufanya kwa sababu hata ya familia namuogopa hata mtoto wangu. Kwa sababu yani yuko hivi. Na unaweza kusema kwamba ni bahati tu, ni bahati tu tokea mtoto, ni bahati tu. Yaani ni wakati mwingine Mungu naye anasema anaangalia, kiumbe, hebu acha tu nimsaidie. Kwa hiyo mwenyewe anamtengeneza binti ambaye yani ni bahati. Sawa, kuna vile vya kumtengeneza anajifunza, lakini ni Mungu tu amenibariki sana kwa yule binti.
Na ukimwangalia unajisikiaje?
Naona raha, najisikia raha sana, najisikia kubarikiwa sana. Yaani oh. Namshukuru Mungu sana. Sana. Sana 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 sana. Yaani siwezi explain. Nashukuru sana. Ni baraka, naweza kusema ni kitu ambacho vipotee vyote lakini nibaki naye.
Ukimwangalia kitabia, kiukuaji wake, lakini kitabia sana sana mnafanana au mko tofauti kabisa? Na kama mnafanana, mnafanana kwenye nini? Kama mko tofauti, ni sehemu gani ambayo mnaenda tofauti?
Somehow kuna vitu ananizidi. Kwanza nafikiri kinachosababisha yeye awe tofauti ni mazingira. Yeye amekuwa boarding, sisi tumelelewa nyumbani kimadrasa madrasa. Yaani she's very straight. Lakini kitu ambacho Sijui ni sawa, wengine wanacho kwa watoto wao. Mimi mwanangu sikumbuki mara ya mwisho Dazama kuna mtoto anakosea unampiga ile kikofi kibao kumrekebisha. Sikumbuki mwanangu mimi, inawezekana nimempiga kikofi hicho akiwa na miaka labda 3 4.
Mm.
Sikumbuki, yani kuna siku alikosea ndo nilikasirika. Mwanangu yani anapendeza, yani ni kadogo lakini kako very natural, kanapendeza, kana nywele fulani nyingi, kana vikucha fulani vya anti yake vinyu.
Mm.
Basi tunatanianaga kwamba mama umeweka kucha zako za hivi, ona mwenzako za kwangu.
Mm.
Sasa kwa sababu na mimi huwa nakwambia mwanangu na hivi na hivi, kwa hiyo naye anapenda kucha.
Mm.
Kanapenda kucha zake. Kwa hiyo kalivyokuwa kanakaribia kufunga shule, kalifuga vikucha vikawa vidogo kidogo, afu akirudi nyumbani sasa anajua anapaka hina mwezi mmoja, afu baadaye anaondoka.
Mm. Mm.
Sasa alipokuwa amefuga, nikaja nikamkuta yani amevifuga zimenyooka, yani kama ni mimi nimebandika. Nikamwambia wewe, kwa nini umeweka kucha ndefu hivyo? Yani nilijikuta tu nimekasirika, nikamwambia kwa nini umeweka kucha ndefu hivyo? Uone ni uchafu huko shuleni umeweka kucha hivyo. Akaniambia mama, nitaka uje uzione nikija zimekuwa, kwamba alifuga hadi anionyeshe mimi.
Kwa ajili yako wewe.
Sasa nikamwambia lakini uone, yani kabla sijaongea akaniambia mama sorry nakuja. Naenda washroom. Akaenda washroom. Sasa mimi nikawa nakasirika kwamba yani wewe karudi mama sorry nimekata.
Mm. Kwamba kesi imeishia hapo.
Yani kesi imeisha. Ile ndio siku alininyosha nikasema yani kwa hiyo yuko hivyo yani, na ni mtu ambaye mimi naweza nikawa hata na kitu fulani na mahesabu fulani nataka kumwambia kafanye, nikamwambia, yani namwamini.
Mm.
Mwanangu kuna kitu fulani, kuna hela fanya 1 2 3, kuna hela kwenye simu, kuna hiyo namba tuma kiasi hichi, tuma kiasi hichi, fanya hivi na hivi na hivi, anafanya hivyo.
Mm.
Yani she's very, yuko very sharp.
Yaani unampa majukumu na mm.
Nakumbuka mara mwisho ilikuwa ni graduation yake, nilienda naye South Africa. Nilipoenda ilikuwa ni vacation, tulienda naye, nilimpeleka. Aliniambia anatamani kwenda kule. Nikampeleka. Kwa sababu boarding unajua tu wazazi tunakosa nafasi ya kukaa na watoto sana. Kwa kuna wakati unakweli hivi mwanangu kweli anaweza kufanya hivi, kwa sababu si ukae naye muda mrefu hivi.
Mm.
Nikamwambia sasa yani hapa ukijaga hapa kuna vitu vya kufanya, sijui kuna kufeed zile form, sijui nini. Kwa tukienda kula chakula mimi kimya, yeye ndo ana kazi ya kuorder. Naambia nenda pale kaorder chakula nini, tunakubaliana nini keki kwa anaenda.
Mm.
Nakaa naenda. Yaani nikawa najaribu kumuona mwanangu kweli huku sio tu unakuta huku 98 100 100 100 kweli nitaka nione.
Mm. Lakini kwenye maisha ya kawaida.
So mom, do you think I can, siwezi? Ah, basi sawa kidogo kidogo.
Mm.
Nitakosa mimi kureply. Basi kakaenda unakuta kweli kanafanya. Twende airport. Hizi fomu wanataka kunini feed. Okay, wana nini? Wanataka nini? Okay, sawa. Andika. Kweli nikawa naona pia ikanipa picha nyingine, nikasema yani inanipa picha nyingine ya kuona kwamba bado kuna vitu namnyima na yeye kwa sababu anaona mama yake mimi ni mtu hivi, kuna vitu vingine anashindwa kuvifanya.
Mm.
Kwa ni yani ni kabinti pekee tofauti sana.
Mm. Uko kwenye mahusiano kwa sasa?
Yes.
Mm.
Yep.
Na mahusiano yako labda mwanao anayajua au ni mahusiano ambayo ni ya kwako?
Mi mwanangu hajawahi, sijawahi kumuonesha mahusiano yangu. Amewahi kuyajua mahusiano yangu mara moja tu.
Mm.
Na nafikiri ni watu ambao wengi baadhi wanafahamu. Baada ya kuwa kwenye mahusiano na baba mtoto wangu, ilichukua muda nikaa kwenye mahusiano na Chris. It was serious pia. Familia zilikuwa zinajua za kwao. Usiniulize kwa nini. Familia zilikuwa zinajua kwao, mama, baba. Yani we dating for almost 5 years tu.
Mm.
Kwa hiyo yule na tulikaa pia.
Pamoja.
Tulikaa pia. Lakini tukuja kutofautiana tu kidogo, akawa na safari, zile safari za alikuwa anatakiwa kwenda kusoma nje kwa muda mrefu, na huku ndo mimi nilikuwa na kazana kazana huku hivi na hivi na hivi, so ilikuwa hivyo. Kwa hiyo yale ndo mahusiano yangu ambayo mwanangu anayafahamu. Na mpaka kesho, yani kuna kitu tulikitengeneza.
Mm.
I don't wanna say siku hizi mitandao anaweza kuja kuona. Lakini ni mahusiano ambayo yale pekee ndo anayafahamu.
Ambayo labda yana bond na mtoto pia.
Yani katika watu ambao nimekuwa kwenye mahusiano nayo, Chris ni mtu ambaye naweza nikamuongelea na nikampa nafasi kubwa, kwa sababu hasa mara ya kwanza nampeleka mtoto wangu mimi shule niko naye.
Mm.
Kwa Ni mtu ambaye ameplay part kwenye nafasi yangu kwa kiasi kikubwa sana sana.
Aliwahi kufikia labda kuwa kama baba kwa namna moja ama nyingine?
Tulikuwa tuko wote nyumba moja.
Mm.
So you know, kama mkiwa mnaishi nyumba moja na mtoto yuko, so it's obvious lazima yeye ni kama baba, kwa hiyo kuna vitu alikuwa anafanya.
Mm. Mm. Mm.
Yaani tulikuwa tu ni basi tu kuna vitu vilitokea, yeye akasafiri kwenye kusoma kule, ilichukua muda mrefu mbali na hivi na hivi vitu kadhaa, ina imani pia Christian, mimi Muislamu, tukawa tuna mambo mengi yakawa hivyo.
Mm.
Lakini ni mtu ambaye mpaka kesho huwa nimekuwa nikiongea na naongea na respect sana, lakini maisha yaendelee.
Na bondi ya yeye na mtoto bado ipo?
Ilibidi tuiue.
Mm.
Yaani ilibidi mimi naye tukiongea, mimi ndo nampa details za mtoto kwa sababu mpaka kesho anajua baba, anajua yuko South anasoma.
Mm.
Kwa sababu yeye yule, yani ilikuwa kama yule Chris yeye ndo alikuwa anamuita baba.
Mm.
Mwanangu anamuita baba kwa sababu tokea na miaka kadhaa ndo alikuwa yuko naye. Tuko wote kwa baba, na naweza kusema, sitaki kusema sana, yes, it's just ni walikuwa na upendo, walikuwa wanapendana. It's a good person sana.
Mm.
Ameplay part kubwa sana. Na wanasemaga hakuna kitu kizuri jamani, wanaume. Ukiona mama na mtoto afu kama hakuelewi, cheza na mtoto tu.
Mm.
Hiyo ndo hiyo wanasemaga cheza na mtoto tu.
Ilikupa ugumu gani? Ilikupa ugumu gani kuachana na mtu ambaye amezoeana na mtoto wako, na ukizingatia mtoto hana baba, yani sio hana baba, yani baba yake hayupo katika maisha yake, alafu akatokea mwanaume ambaye ameplay part kama baba and then ukaachana na huyu mwanamume, ilikupa ugumu gani au changamoto gani?
Yuko mbali. Changamoto ilikuwa ni jinsi ya kuitengeneza. Nafikiri kwanza ilikuwa ni kwa sababu alikuwa yuko boarding. Na mara nyingine visiting day alikuwa anatoka da anaenda. Mimi hata kama sipo. So it was ile sana, alikuwa anampenda sana.
Na unadhani kwa wamama general na kwako ukiwa kama mama, kuna changamoto gani ya kulea mtoto ambaye baba yupo lakini hamna mawasiliano na baba kwa namna yoyote? Ugumu wake, uchungu wake, wewe unaweza ukauelezea?
Mimi sijawahi kuona uchungu kufanya jukumu la mtoto wangu hata siku moja. Ugumu upo kwenye kupambana kutimiza mahitaji yake, nimuone na furaha, ndo furaha yangu. Na lakini swala kama yeye yupo huwa unamuona, sijui hata kama hivi, yani mimi kwa sababu mimi nilipoteza mahusiano naye kabisa, yani sikutaka kujua yuko wapi anafanya nini. So I was just concentrating na kupambana nihakikishe nafanya kile ambacho kinatakiwa kifanyike. Umenielewa? Kwa hiyo sijawahi kupata mtihani kabisa kwenye kusema labda kuna ugumu sijui itanipa mtihani, hapana. Ila na hiyo inatokana kwamba ukiamua kwamba hili jukumu ni langu. Siku zote tunapata mtihani, nilisema na narudia, ukiwa unashare jukumu na mtu kwamba basi wewe utafanya 50 afu mimi nitafanya 50. Wewe uwezo wako wa kutafakari, kujipambania utaishia pale kwenye 50 kwa sababu ndio jukumu lako. Mwenzako akija kukufelisha utaumia zaidi kwa sababu pia wewe ndo ulilibeba jukumu afu umeona mbona mimi nilifanya. Lakini ukiamia hili ni jukumu langu natakiwa nifanye mia, utalifanya kwa namna yoyote.
Utalifanya.
Kwa hiyo ni maamuzi tu na kuchuna akili yako kuona kwamba natakiwa kufanya 1 2 3, kwa sababu tunalalamika kwamba wanawake sijui single mama tunapata shida kulea nini nini. Ni kibinadamu sawa, ina ile hali fulani, lakini mimi naweza kusema mimi ni Mungu tu, kwa sababu mimi naamini hata Mungu pia anafungua milango kwa namna nyingine. Mungu anakupa kutokana na uhitaji wake. Hawezi kukupa kikubwa, lakini anakupa kile ambacho anaona unakihitaji na unakistahili, ukiwa na nia ya dhati na kupambana. Kwa sababu mimi sijawahi kukwama. Mimi nimewahi kukwama mara 2 hela ya ada shuleni.
Mfuko wa Hifadhi ya Jamii unaendelea kuboresha huduma zake, ambapo sasa umeanzisha huduma mpya ya ZSSF Mobile Application. Simu za Android na iOS ndio zenye uwezo wa kupata huduma hiyo. Kwa simu za Android bonyeza Play Store na za iOS bonyeza App Store. Tafuta ZSSF Mobile kisha bonyeza install kujiunga. Alama ya ZSSF Mobile Application itakaa kwenye simu yako, bonyeza kufungua. Chagua mwanachama kama wewe ni mwanachama, mwajiri kama ni mwajiri.
Kujisajili, bonyeza jiunge, ingiza namba yako ya wanachama na chagua aina ya uthibitisho, aidha SMS au barua pepe. Tumia namba uthibitisho iliyotumwa kujaza fomu na kisha sajili account. Kuingia, weka jina username na ingiza password yako. Utaona vipengele muhimu kama vile michango, mafao, kikokotoa na mengineyo. ZSSF Mobile Application kwa urahisi wa kupokea taarifa zako za wanachama kiganjani. ZSSF, ufunguo wa maisha yako ya baadaye.
Okay, tukiwa tunamalizia interview yetu na Dayna Nyange ambaye amekupa historia yake, umeweza kumfahamu hata kwa ufupi tu yale ambayo yanaweza kufanya ukamzungumzia msanii wako popote pale. Natamani kujua kwenye nyimbo zako the best song ambayo wewe mwenyewe ukikaa mpaka kesho hata zipite nyingine zije, lakini huo ni wimbo wako na sababu gani inayokufanya upende huo wimbo?
Anakuwaga mtihani. Unajua ukishaandika nyimbo zote wewe unaona zote nini, lakini naweza kusema ukiacha Mafungu ya Nyanya, Nivute Kwako ni wimbo ambao naupenda na nauheshimu kwa sababu ndio ulionileta mjini. Mara ya kwanza nakuja Dar kutana na Malo, na kuna vitu vingi sana, story nyingi sana tulipitia mpaka kuwa vile. Na pia ni wimbo ambao uliniweka kwenye ramani. Sasa kuna binti wa kike anaitwa Dayna Nyange, ni mwanamuziki, na pia ulikuwa ni wimbo mkubwa. So zipo zingine kubwa zaidi Komela nini, lakini Nivute Kwako naweza kusema ni wimbo ambao nauheshimu sana.
Nivute Kwako.
No, ati nimesemea no, nimechanganya nini?
I mean, Mafungu ya Nyanya.
Nivute Kwako ambao nilifanya na Barnaba. Yes, ambao nilifanya na Barnaba. Nivute Kwako ndo ulinileta Mafungu ya Nyanya ndo ulinileta mjini. Na eka eka zilikuwa nyingi, tutaiongea siku nyingine. Ila Nivute Kwako ndo kuniweka kwenye listi. Unajua kuna ile tu nakutambulisha hapa nakwambia okay, Nivute na ambao ulikuwa Mafungu ya Nyanya. Lakini Nivute Kwako kaniweka kwenye list kwamba yes, msanii wa kike, mwanamuziki wa kike anaitwa Dayna Nyange.
Mafungu ya Nyanya uliuandika kwa historia kweli au ulitokea tu?
Mafungu ya Nyanya niliandika, haikuwa historia ya kweli kabisa, ila ni mimi nilikuwa na psycho sana ya wakaka. Mimi nilikuwa na rap. Na ile ndio wimbo wangu wa pili kuandika naimba. Yaani ni wimbo ambao nauandika naimba hata sijui. Yaani na flow tu, mimi sijui watu wanafurahia, mimi sijui nitafanya nini. Na ulikuwa umeandikwa kwenye kundi, niliupeleka kwenye kundi ambapo kuna mtu alikuwa anatusimamia ili tutoe. Lakini kwenye ile kundi akawa kama mwezi kaja ule wajaja mpaka ule mwenye mhusika akanionea huruma, akaniambia mbona wewe kama una bidii sana. Ile nyimbo nani kaiandika? Naonaga unaimba vizuri. Nikamwambia ile nyimbo niliandika mimi. Akaniambia kweli ulifanya hivi? Nikamwambia sasa tuwape wiki mbili, mimi nitaongea nao kama wako serious. Mimi nitakusaidia hela production tu, vingine watajiongeza.
Rekodi.
Kwa kweli yani kama ni Mungu ndo akazidi kuwatawanya. Kawatawanya, kawatawanya. Siku nikaenda kweli ilikuwa ni simesahau, Mr. Zumo anaitwa, yuko Morogoro. Ndo alinipa hela kwa Makochari 200,000. Ndo nikaendaga kurekodi. Lakini bado kuna changamoto nilipitia huko kukutana na Malo, sijui nini nini.
Yeah, vipi? Malo alikuwa na
Si ile ni nini? Mafungu ya Nyanya nilifanya na Malo.
Yes, alifanya na Malo.
Yeah. Katika watu ambao walinisupport sana kimuziki, jamani, Malo alinisupport sana sana. Mpaka ilifikia stage, unajua unapofikia stage unaenda kufanya kazi na artist alafu anatoa na hela yake anakulipia out. Kwanza nilimtesa. Yaani nilimtesa. Kwa sababu nilifikia siku ambayo nimekubaliana naye na mpaka naonana naye kwenye zile zile show za Morogoro, anatakiwa apande Professor J, amepanda Professor J kwa sababu yani mimi list yangu ilikuwa wa kwanza, wala wa kwanza fundoaje wasanii wakubwa. Mimi sasa Professor J alikuwa anatakiwa Professor J alikuwa anatakiwa apande kwa sababu anawahi ndege sijui wapi.
Hiyo Fiesta.
Na kipindi kile Professor J akipanda ni hapo vipi hapo sawa, yani shughuli nzima ni kama show ndo imefungwa. Afu akatoka nikapanda mimi. Nilipopanda mimi yani watu walikuwa na vibe, nilipata ile mpaka watu wasanii wakawa wanakuja backstage, nani huyo? Huyu mdada wa Morogoro. Kwa hiyo yani ile, na nafikiri kuanzia pale ndo hata nani wakaanzaga Fiesta wakaanza kuchukua sasa kila Morogoro wanachukua mtu mmoja mmoja, baadaye ndo anakuja nini. Pale ndo nikakutana na wakina Malo na kina Ewai na watu wengine, tukawa tunaongea. Ndo Malo akaniambia mimi natamani njoo Dar tufanye kitu unaweza ikakusaidia, tukawa katika kuongea. Kweli Mungu anajua wakati ukifika umefika. Na huku nikaja nikapata kale kalaki mbili, nikatafuta sijui kalaki, sijui nilikuwa sijui 70,000, nakuja Dar es Salaam, yani hapa hapo nauli, hapa hapo hoteli, hapa hapo kula, hapa hapo nini. Nikakutana na Maro. Nimekuja kwanza nikafikia hoteli moja hivi inaitwa Kinondoni Guest. Kuna hivi guest, nimesahau hiyo guest.
Yaani hiyo sio hoteli, hiyo ni guest.
Ndio maana nimekwambia hoteli alafu baadaye yani kwanza nakumbuka jina inaitwa Kinondoni Guest. Hiyo kitanda kidogo, godoro kubwa. Picha limeanzia hapo.
Mm.
Pana mbu. Yani lakini kipindi hicho mimi najiona yani hata yani unajua kuna wakati mwingine unakuwa unaishi unajua kuna wakati mwingine unaweza kukuta unaishi kwenye dunia nyingine kabisa.
Mm.
Yaani nampigia kabisa, maana nimefikia hapa hiyo guest, Kinondoni Guest. Yani naona kama alishindwa tu kuniambia kwa sababu hiyo sehemu.
Ambapo ulikuwa kama proud nayo au ilikuwa
Yani mimi sina shida, mimi ninachojali nimefika Dar, yani nimekufuata, yani I'm proud kwamba nimeweza.
eh, eh,
Sijali, mimi najua kwamba sina, afu na ile kwamba mimi sina rudi zangu tu huko na naondoka zangu.
mm.
Basi nika nini, na hapo kwanza mtu wangu mtu wangu hapo kipindi hicho tulikuwa hakuwa ame nini hiyo nini sana. Alikuwa kama ndo ameanza kui nini. Kwa mimi ilibidi nisimamie kwamba na mimi nitafanya hivi na hivi na hivi.
Migogoro. Mm.
Kwa hiyo yani ilikuwa hata kuisupport sana. Yani nahisi alishaanza kuwa na kale kawivu.
Mm.
Basi mimi nikaenda nikafanya hiyo nini? Nikafanya nikaenda tukakutana naye, kaja usiku saa 8. Kaniambia mimi hapa siwezi kukaa, kuna sehemu moja naijua Sinza pazuri, twende ukakae. Hey, mimi pale nalipia sijui 6,000 hoteli. No guest.
Mm.
Kana kunipeleka ya 10,000.
Mm.
Yaani 10,000 mimi nikiangalia sijui nimebakiza 35,000 sijui 40. Yaani unajua kuna ka confidence ya yani na mimi sasa sijazoea kuomba wala kupewa kitu bila yani ulipiwe tu, yani kuna kuwa uncomfortable fulani hivi.
Mm. Mm. Kwa hiyo akakuhamisha.
Sasa hapa nawaza. Akaniambia twende ukakae pale, kwani hapa shilingi hata pale mbona sio bei sana, sijui ni 9,000 sijui 8,000.
Mm.
Sasa kwa yeye anaona ni 2,000, unajua Malo pi kipindi hicho iko vizuri, Malo msanii mkubwa na yani yuko vizuri, yani hata angeniambia unakaa hapo, yani hata ingekuwa labda tu ningelia lia, labda angeniambia sikiliza, kaa hapo kwa hata kwa wiki mbili mimi nitalipia.
Mm. Mm.
Yani ana uwezo huo mkubwa tayari, na alikuwa na kipindi kile mama matepu walikuwa anagonga gonga album mara kwa mara.
Mm.
Lakini sasa mimi nawaza mfuko wangu, nimeenda nimekaa pale. Tumekaa pale, tumekaa, story ni ndefu, najaribu kuifanya iwe short lakini nashinda. Basi tukaenda siku ya kwanza, siku yetu tulirekodi nusu, kesho kutwa yake nikaenda nikamalizia mimi nikarekodi, aliniongezea siku moja pia hotelini pale. Nikaenda nikarekodi, nikabidi niende mimi peke yangu. Na naheshimu ile nyimbo kwa sababu siku ambayo tulikuwa tunataka tukarekodi naye, yeye akawa anaenda kwa mama kugonga nini, asingeweza kuacha.
Mm.
Kwa hiyo ililazimika mimi usiku niandike ile verse ya pili peke yangu.
Mm.
Afu kumbuka mimi nilikuwa ni rapper, sijui jinsi hata kutengeneza melody.
Mm.
Sasa kwa sababu ya zile hustling na kwa sababu nataka kuondoka, niliandika ile verse. Na hofu sababu nishatendwa, jua inauma wewe, nikatazama nikasema sitapenda, moyo ulichoma wewe, nilihisi kuchanganyikiwa, alichowaza mimi sikujua, kwa wewe basi nisije kujuta, kusema bora ningekata hivyo.
Mm.
Kwa mimi nilikuwa naimba, yani nafanya lakini sijui nafanya kitu gani.
Mm. Mm.
Nilivyoenda kwa Marco, Malo yuko wapi? Malo hayupo. Nikamkata. Basi ingia tu hapa kama dakika 5 tu piga piga hivi tu. Nini na akahisi kama nyimbo alikuwa anaipenda lakini akahisi kama tutaiharibu kwa sababu Malo si hayupo.
Mm. Mm.
Nikaenda na mimi sasa nikaenda tu akati naanza kurekodi akaniambia subiri. Ngoja, yeye umeandika mwenyewe? Nikamwambia na adabu zangu. Basi subiri relax, yani hawa watatusubiri tu, wewe imba taratibu.
Mm.
Ikanipa nguvu ndo nikaifanya ile nyimbo. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa tulipitia ambavyo ni wasanii wachache sana, hata sasa hivi ni wasanii wachache sana ambao wanakuwa na huo moyo ambao walikuwa nao.
Watu watatu ambao wana mchango kwenye mziki wako,
Malo, Tris, haraka haraka Malo, wanaweza kusema ni wengi ukiacha, lakini ni watu tofauti, sijui media, si ndio?
yaani yoyote, yani ambaye amemfanya, unajua kuna watu wanakuona leo, lakini Dayna kuna sehemu ametokea ambao bila wale watu hata hao wa leo wasingekuona.
Yoyote. Excuse me, namshukuru sana Bosi Zumo kwa sababu yeye ndo alionipa ile hela mimi kuja Dar kurekodi. Anaitwa Mr. Zumo. Pili naweza kusema namshukuru sana Malo Na namshukuru sana producer Tris kwa sababu alikuwa ndo anani encourage, amna fanya hivi, fanya hivi, yani ukiacha hivi vingine vyote kabla huku chini ndo palikuwa pagumu sana kuliko huku juu. Kwa ni watu ambao kwa haraka haraka hao ndo watu ambao naweza nikawasema.
Na okay. Una lolote? Kitu gani hatujui kutoka kwako?
Kwa kweli leo nimemaliza kila kitu, vilivyopo vibaki tu. Ila nashukuru sana na nafurahi sana. Nashukuru tu sana watu kwa kuendelea kunisupport na kuendelea kusupport kazi zangu. Naendelea kusupport inshallah. Kuna vitu vingine vingi vitakuja watu ukifikia. Kwa sasa hivi nayo sio machache, hayo ni mengi sana. Sijawahi kuyasema popote.
In fact mi napenda Komela, lakini mamangu alikuwa anapenda wimbo wa Nivute Kwako.
Nivute kwako.
Ndio wimbo ambao nikiusikia popote namkumbuka mamangu. So uko kwenye memory yangu kwa namna ya tofauti kidogo.
Oh. Wow.
Anyways, thank you so much na asante wewe ambaye ulikuwa unanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka sasa ambao tunafikia ukomo wa mazungumzo yetu mimi na Dayna ambaye ameweza kuelezea vitu vingi sana kuhusiana na maisha yake, kuhusiana na muziki wake, kuhusiana na hustle zake.
Asante.
Japo kuna mengine tumeweka reserve kidogo, lakini almost 75% ni kama kaitoa. Mimi naitwa Zamaradi Mketema. Shukran sana kwa CRDB Bank ambao wao wana account moja kubwa kwa ajili yako mwanamke. Kama wewe ni mwanamke, kuna kitu kinaitwa Malkia Account, ambayo hii ni account itakayokuwezesha wewe kusave pesa kidogo kidogo kwa ajili ya kutimiza malengo fulani ambayo unayo, iwe unafanya kwa ndani ya miezi 12 au 24. Lakini mbali na hapo kuna faida ambayo inapatikana kila mwezi kwenye akaunti hii Malkia. Na hii ni akaunti ya malengo, naweza nikasema hivyo, lakini vile vile kuna mikopo kwa ajili yako Malkia kupitia CRDB. Cha kufanya, kajiunge na akaunti ya Malkia na utapata mambo yote, haufika kwenye tawi lolote la CRDB. Vile vile shukrani kwa ZSSF Zanzibar ambao ni mfuko wa hifadhi ya jamii. Mpaka wakati ujao, chao.